الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Tunaendelea risala yetu Adabu Zafaf, mulakhas wake Adabu Zafaf kutoka katika kitabu Adabu Zafaf للشيخ Al-Albani rahimahullah ta'ala. Yaqulu rahimahullah ta'ala: tahrimu itiyani al-haid, haram au kuharamishwa kumwingilia mwanamke mwenye hedhi. Wa yuhramu alayhi, na panaharamishwa juu yake yeye, an yatiha fi haidhiha, kumwingilia mwanamke katika kipindi cha hedhi yake. Biqaulihi tabaraka wa taala, wa kauli yake Allah tabaraka wa taala, wayasalunaka anil mahidh, na wanakuuliza kuna hedhi. Qul huwa adha, waambie hiyo hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisa, basi jitengeni na wanawake. Fil mahidh, katika hedhi. Wala taqrabuhunna, na wala msiwakaribie wanawake wakiwa katika hedhi, msiwaingilie. Wala taqrabuhunna, na wala msiwaingilie, hatta yatuhurna, mpaka watakapo oga. Fa idha tatahharna, na wakishaoga, fatuhunna, basi waingilieni au waendeeni, min haithu amarakumullah, pale alipokuamrisheni Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, hakika Allah tabaraka wa taala anawapenda wenye kutubia. Wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wenye kujitaharisha. Wa fihi ahadithun, na katika masala haya hedhi kuna hadithi. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume alayhi wassalam, qala, amesema Mtume, man ata haidhan, mwenye kumuendea, mwenye kumuingilia mwanamke mwenye hedhi, au imra'atan fi duburiha, au akamuingilia mwanamke katika utupu wake wa nyuma, au kahinan, au mwenye kumwendea mganga wa kienyeji, mtabiri, kuhani, taib, anadai kujua mambo ya ghaib. Fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadikisha juu ya yale anayoyasema. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, kwa hakika amekufuru mtu huyo juu ya yale ambayo ameteremshiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rawahu ashabu sunan. Athani, hadithi ya pili, an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala inna alyahuda, hakika mayahudi, kanat idha hadat minhum almar'atu, walikuwa wao mwanamke anapopatwa na hedhi, akhrajuha min albayt, wanamtoa katika nyumba, walam yuakiluha, na wala wasile pamoja naye, walam yusharibuha, na wala wasinywe pamoja naye, walam yujamiuha, na wala wasimfanye naye jimai, walam yujamiuha fil bait, na wala wasichanganyike naye katika nyumba, ay lam yukhalituha, wasichanganyike naye, wajtamiu maaha fil bait, na wakawa pamoja naye katika nyumba, walikuwa hawafanyi hicho kitu. Fasuila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dhalik, akaulizwa Mtume alayhi wassalam juu ya jambo hilo. Faanzala Allahu ta'ala dhikruhu, bas akateremsha Allah hali ya kuwa ametukuka au ametakasika utaji wake. Wayasalunaka anil mahidhi, na wanakuuliza kuna hedhi. Qul huwa adha, sema na uambie kuwa huo ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, jitengeni na wanawake katika hedhi. Ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bas akasema Mtume alayhi wassalam, jami'uhunna fil buyut, changanyikeni nao wanawake katika majumba wakiwa katika hedhi. Wasna'u kulla shay ghayrun wa ghayra nikah, nafanyeni kila kitu isipokuwa jimai tu basi, isipokuwa tendo la ndoa. Faqalat alyahud, wakasema Mayahudi kutoka hapo, ma yuridu hadha arrajul, huyu mtu anataka nini kwetu sisi jamani?
Ala yada shay'an min amrina, haachi jambo lolote katika mambo yetu sisi, illa khalafana fihi, isipokuwa anakwenda kinyume na sisi. Mtu huyu jamani, huyu Muhammad anataka nini? Ana nini jambo, anataka nini kwetu sisi? Fajaa Usaid bin Hudhair, akaja Usaid bin Hudhair wa Abbad bin Bishr, na Abbad bin Bishr, taqulu kadha wa kadha wa ila nabii sallam, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ha masahaba wawili wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyo anaitwa Abbad bin Bishr bin Bishri, Abbad bin Bishri, Abbadu sio Ubad na wala sio ente. Kwa hiyo wakaja hao masahaba wawili ila Nabii sallama, kwa Mtume wa Allah, faqala, wakasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innal yahuda, hakika mayahudi, taqulu kadha wa kadha, hivi na hivi kuhusiana na mwanamke mwenye hedhi. Wakataja hiyo habari kwa ujumla wake. Afala nunkihuha au afala nunkihuhunna fil mahid, je, sisi tusiwaingilie katika kipindi cha hedhi wake zetu? Fatama'ara ay taghayyar, ukabadilika uso wa Mtume alayhi salatu wassalam. Fatama'ara wajhu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, bas ukabadilika uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta dhananna an qad wajada alayhima, mpaka sisi tukadhani kuwa Mtume amekasirika juu yao hao masahaba wawili. Fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bas ukabadilika uso wa Mtume alayhi wassalam, hatta dhananna, mpaka tukadhani sisi an qad wajada alayhima, kuwa Mtume alayhi wassalam amekasirika juu yao hao masahaba wawili juu ya suali ambalo wameliuliza. Fakharaja, wale masahaba wawili ambao ni nani na nani? Usaid bin Hudhair na Abbad bin Bishri, wakatoka pale mahali. Fakharaja, wakatoka. Fastaqbalathuma, fastaqbalahuma, hiyo sio fastaqbalathuma imekuja andikwa hapo, lakini sasa ni kuandika fastaqbalahuma, fastaqbalahuma, lakini hata imethibiti fastaqbalathuma hadiyatun, basi wakapokea hao masahaba wawili zawadi min labanin, kutokana na maziwa. Fastaqbalahuma katika baadhi ya riwaya, na katika baadhi ya riwaya fastaqbalathuma, na wakapokea hao masahaba wawili hadiyatun, hadiyatan takuwa hivi. Fastaqbalahuma, akawatumia. Fastaqbalahuma hadiyatun, hadiyatan, Mtume alayhi salam akawatumia hao masahaba wawili zawadi min labanin, kutokana na maziwa, akawapelekea hadiyatan, zawadi min labanin, kutokana na maziwa, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hapana, sio mradi wa tarjama hapo. Tarjama sasa ni kusema fakharaja, wakatoka wale masahaba wawili. Fakharaja, na wakatoka wale masahaba wawili. Fastaqbalathuma hadiyatun min laban ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi fastaqbalathuma hadiyatan, hilo neno fastaqbalatuhuma, Hadiyatan. Hapo hilo neno tasema kwamba fastaqbalatuhuma hadiyatan ila, au sio hadiyatan, itakuwa hadiyatun. Fastaqbalatuhuma hadiyatun min labanin ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mradi wake ni kwamba ilikuja zawadi baada ya yale masahaba wawili kutoka, ikaja zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ilikuja zawadi kwa Mtume alayhi salatu wassalam baada ya wale masahaba wawili kutoka, zawadi ya maziwa. Na fastaqbalatuhuma, hiyo dhamiru huma inarudi kwa hawa masahaba wawili ambaye ni Usaid bin Hudhair na Abbad bin Bishri ambao walitoka. Kwa hiyo jumla hiyo itakuwa na maana gani? Fastaqbalatuhuma hadiyatun min labanin, maana yake ikawajia wao zawadi. Fastaqbalatuhuma hadiyatun min labanin ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Pamekaa vibaya sana. Fastaqbalatuhuma, naam,
Hapa itakuwa wakaleta hawa wawili,
wakaleta wawili. Istaqbalahuma hadiyatun min labanin ila rasulillah fabaatha fi atharihima. Sasa hii zawadi si kwamba walileta wao, kwa sababu hii zawadi baada ya kufika Mtume akawapelekea wale Usaid na Abbad. Unaona hapo ikapelekwa kwa nani? Usaid na Abbad. Kwa sababu gani? Baada ya wale masahaba wawili kutoka pale mahala ambapo Mtume salama na masahaba wengine walikuwa wamekaa, mradi wake hapo ni kwamba ilikuja zawadi, fastaqbalatuhuma hadiyatun, ililetwa zawadi. Unaona, fastaqbalatuhuma hadiyatun, maana ililetwa zawadi min labanin, kutokana na maziwa, ila kuletewa nani? Mtume alayhi salam.
yaani walileta
Hawajataja walioleta zawadi. Walioleta zawadi hapo ni majhulain. Fa ursila, baada ya hapo sasa, fabaatha fi atharihima. Unaona, Mtume alayhi salam akapeleka ile zawadi katika ile njia walioelekea wale masahaba wawili. Fasaqahuma, akawanywesha. Fadhananna annahu lam yajid alayhima, hapo ndipo tukadhani kwamba kumbe Mtume hakuwakasirikia wale masahaba wawili. Umeelewa baba? Tayib. Kwa hiyo fastaqbalatuhuma hadiyatan, hadiyatun. Kwa hiyo ikaletwa baada ya wao kuondoka zawadi ya maziwa ila rasulillah, kuletewa Mtume alayhi salam. Hiyo tarjama sawa. Fastaqbalatuhuma hadiya, kwa hiyo ikaletwa baada ya wao kuondoka zawadi min labanin, kutokana na maziwa, ila rasulillah sallama, kuletewa Mtume alayhi salam. Fabaatha fi atharihima, Mtume wa Allah kisha yeye akafanyaje? Akapeleka ile zawadi katika ile njia ambayo wao wameelekea. Fasaqahuma, kisha akawanywesha. Fadhananna, masahaba wanasema sisi kutoka hapo tukadhani sasa, au tukawa na yakini, sio tukadhani tena hapo. Fadhananna, tukawa na yakini na uhakika, Annahu lam yajid alayhima, kuwa mtume hakuwakasirikia hao masahaba wawili. Ile ya kwanza dhana, lakini ya pili sio dhana, hiyo ni tahqiq, kwa sababu dhana ina maana ya yaqini muda mwingine katika baadhi ya maneno, si ndio? Tayib, tarjama wazi. Haya maneno kwa ujumla jamani yana fawaid kadhaa.